Na ni hivyo tu. Usiniletee ujinga. Sawa. Ama ukuje nyamaza. Sawa. Mr. Speaker, nasema hivi. Mr. Speaker, nasema hivi. Watu wanasema about Edwin Sifuna alitolewa na Oburu. Tujakataa. Oburu sasa amewekwa kwa kona, kila mtu anatoa. Na sijakataa. Atatoa kila mtu. Na hata akitoa Sifuna mara 10, beta ukitoa Sifuna lakini hujatoa kwa moyo ya watu. Unaona? Hajatoa Sifuna kwa moyo ya watu. Hata kumwambia Oburu Odinga. Hii party wanasema hivi. Hiyo ya ODM imebaki Omera. Hata wanafaa waongee Kijaluo. Wanafaa waongee kwa Kijaluo. Na nataka kumwambia watu wa Western, shikini mtoto yenu. Wana numbers. Wale watu wana numbers. Na wanasema watamweka. Kama mtoto yetu ndiye tulishinda kumweka, tutaweka mtoto ya mtu? Hatutaweka. Na this time round sisi hatutaamka asubuhi. Ukijua wewe ni Jaluo, kunywa chai yako 2027, kaa chini, hata kama ni kupea bibi round moja mpea. Hauna raka. Raila Amolo Odinga tulikuwa tunapigania kwa debe hayuko. Hakuna Jaluo atakuwa kwa debe. Wale watu wataamka asubuhi kwenda kupiga kura Nairobi because tuko na agenda na Babu Owino peke yake.
Hapo kwa babu ni mahali sana.
Wale wako nyumbani wabebe msalaba yao. Hao watu wafanyi kazi. Saa hii wako na interest yao, vile Daniel alisema, kila mtu anavuruta peke yake, kila mtu anavuruta pande yake. Sometimes inafaa tuseme ukweli. Kama unapata kama watu walikuwa nalia mara saa inafanya, mara saa ifanyi, mara saa inafanya, mara saa ifanyi. Kama Gladys Wanga, governor from Homa Bay. Akia Mungu unaweza gonjeka Migori, upelekwe huko hata huko Homa Bay, upate usaidizi. Unaona? Akiulizwa tu swali vizuri, na je, SHA is working? Ndugu yangu, hata kama ni wa Kenya. Mama msomi Gladys Wanga aligraduate Nairobi University. Unaona? Mama tunamtambua, mama amesleki. Anasema hata yeye pia hajui kama SHA inafanya kazi. Je, wewe uko Jacaranda unasema inafanya ndugu yangu? Unaona? Ndiye tunataka kusema, na kama inafanya na kama ifanyi, mbona hajawahi toka nje aseme resident from Homa Bay, hii kitu ifanyi, tuangalie another plan. Ndiye nasema kama yako inafanya ndugu yangu, kama yako inafanya, we pia uko na bahati, because hata nyumbani watu wote hawezi kufa.
Gladys Wanga alisema mwenyewe.
Kuna hata mtoto mmoja atabaki akuje wande aseme baba yangu alizikwa hapa. Hata kwa gari ni ngumu watu wote wakufe. Na nasema hivi, Mr. Speaker, hapa hii kura inakuja mbele 27. Tutaanza kuangalia watu kutoka MCA hadi huko president. Kama wewe ni MCA hufanyi kazi, ndugu yangu umekula ya kutosha. Na kama Kenya watu wanakula, hata huyu MP amekula ya kutosha, hata ndugu yangu wewe pia ingia hapo kule ukuwe tajiri.
Mambo ni kukula kula.
Hatutaki mambo ya mtu mmoja ndiye anakuwa tajiri katikati ya watu milioni 1. Wacha basi Kenya ikuwe merry-go-round. Ukishakula toka mwingine pia kule. Mpaka hata wewe mwenyewe siku yako itakufika. Vumilia tu engineer. Wewe pia utashtuka umekuwa president ya Kenya, wewe pia ukuwa bilionea. Because wameshachukua ni kama Kenya ni chombo cha kutoa pesa. Nataka kumwambia vijana wenzangu, vile rais amesema, former rais, tuongee na hao leaders vizuri. Wacha kutusi leader hapa, na kesho kama tuko na shida tunapiga simu. Ndugu yangu, bunge la Jacaranda sasa ni bunge kubwa hata kuliko National Assembly. Tuko na jina hata kuliko MCA hapa. Hata sasa hivi kwake ni songa songa na magoba mzuri. Weka pale CBD, nani watu watasalimia sana?
Songa songa.
Na utasikia ananisalimia rais, mheshimiwa, kazi mzuri. Na ataniuliza ni huyu ni nani? Na huyo ni MCA na wamtambui. Bwana, hii hapa tuko kasi. Saa hii tuko kasi, mimi niko site. Na lazima ni respect kazi yangu.
Foundation.
Mimi sitaki mambo ya kama niko kazi, wewe pia unanifanyia ujinga. Usicheke, hii kazi yangu ni ngumu na tena ni tamu. Hiyo ndio reason why umenisurround hapa. Ningekuwa mchawi haungekuja. Unasikia hapa? Ndiye nasema ndugu yangu, Hii bunge la Jacaranda, tusiharibu hii bunge na vita. Nataka kumwambia ndugu yangu ana support tutam. Almost 1 hour. Almost ni ndugu yangu. Lakini pressure arudi chini kidogo. Siasa usiweke pressure juu sana. Anaweza kuja hata pige songa songa, hata kama mwenzake alilala njaa. Anguke hapo, uchumi ni mbaya. Sasa ndio umeua. Anapiga Mungu umeua. Na watu watakimbia na wewe ndio ubaki na mzigo. Tujue vile tunaweza control very soon. Hatutakuwa hapa, kuna wageni pia watakuja hapa wapige siasa, lakini kama tuko na tabia mbaya au pia watachukua hii tabia mbaya. Asanteni wanabunge wenzangu.
Tunauawa kwa balcony, tunatupwa River Yala, lakini ni one term.
Nyodhi.
Ni one term.
Nyodhi.
So, nataka kuwaambia 2027 presidential candidate, working constitution, generally the party leader de facto, Mr.
Ero. Kamano. Ero. Ero.
Speaker, Orengo mwenyewe, Ajimi Nyatie Kidikibuti Joey.
Ero. Kamano. Jowi.
That is the president wenye tunaweka State House.
Kabisa.
Wakenya wapende wasipende. Mr. Speaker, Mr. Speaker, kwa nini tunasema hivyo? Tunataka kutoa hii kitu inaitwa CDF. Ati kuna presidential CDF, kuna CDF ya governor, kuna CDF ya MP. Hii pesa yote tunataka tuiweke kwa education sector, watoto wetu wasome from PP1 to university free of charge.
Firi charge. Hallelujah.
Education sector must be considered in this nation. Na ni hivyo. Mr. Speaker, ajenda yetu ingine, nasikia wanasema ati hatuna ajenda. Hizo ndio ninasema ni ajenda. Ajenda ingine, Mr. Speaker, in this country, health sector is performing the poorest. Hakuna madawa kwa hospitali.
Ni condom peke yake.
Wamama unapata Mr. Speaker, watu wanne wanalala kwa kitanda moja.
Hey.
Enda hapa Mama Lucy, wamama wawili wanajisaidia na wanalala na watoto wao kwa kitanda kimoja.
Condom.
Four people sharing one bed.
Condom.
Pathetic, uncouth, cantankerous, crisimorous president in this country. Ruto anaenda nyumbani, apende asipende. Lastly, Mr. Speaker, financial bill tuna reject, hata tunaenda kuuawa kwa maandamano yenye inakuja. Kwa sababu gani? Kuna increment in taxation yenye hatutakubaliana, na kuna pesa mingi inapelekwa hapa State House. Kwani Ruto anakula nini hapa State House yenye hata anoni? Ha? Hiyo pesa ni mingi.
Mr. Speaker, kwa hii nafasi mimi ndio naitwa Engineer Kevin, na watu wameongea mzuri, watu wamesema vizuri sana. Oh, mara tuache kutusi nani viongozi. Hiyo ndio mzuri, hiyo ndio mzuri, lakini kizungu inasema charity begins at home. Nyinyi ndio muanze nayo kuacha kutusi kwa viongozi. One time ndio nalidi kutusi viongozi hapa. Yeah. Na hao ndio wako na wanajifanya wako na pesa zaidi kuliko two term. So mimi nataka nikwambie, nyinyi kwanza mkuwe na tabia mzuri, ndio sisi two term tutakuja kuwafuata. Two term hatuna maneno, ndio naona mimi watu tunaweza huwezi ona kwa vurugu. Mimi nimejipanga kivyangu. Na ngoja tu ukuje unichokoze. Nikumalize kwa hewa papa. So nikiingia kwa siasa, siasa ya Gladys Wanga na James Orengo, hiyo peke yake ndio nataka niongee, niende niwachie ndugu yangu. My friend, Gladys Wanga alihojiwa kwa Senate. Ilipatikana Gladys Wanga amejenga choo ya 500 million. Si ndio?
500 million.
Two doors niliona. But niliwaambia hao viongozi ambayo walichaguliwa pale Luo Nyanza, nyinyi ni 500, oh, very good, pole pole, 500,000, pole pole. Nyinyi viongozi mlichaguliwa na wananchi wa Homa Bay na Siaya, na viongozi hao wananchi hawa ndio bado wanakuja kupigia debe hao viongozi ambao wanafanya nini? Wanaiba. Ukiangalia track record ya Maendeleo, wale governors ambayo wamescore vizuri sana pale Luo Nyanza. Tuko na counties ngapi? Ine kwa Luo Nyanza, Kisii tuko na ngapi? Mbili. Wacha nikwambie wale wamescore ile pass mark ambayo inatakikana. Ndio tunapiga sasa hapa hamjui. Kaunti ya kwanza ambayo imekuwa mzuri zaidi ni Kisii County ambayo imescore 76%.
Ati Simba.
Simba Arati. Inapata na Kisumu County, mara ambayo inatoka Professor Anyang' Nyong'o.
Nyang' Nyong'o.
Ambaye Anyang' Nyong'o amescore 70.
Wote ni one term. One term, one term.
Ngoja ndugu yangu, ngoja. So ukiangalia the poorest second last, Siaya ndio mwisho zaidi ambaye imescore 34%.
Haina round about.
Yeah, that's true my friend.
Iko kwa polls. Hiyo utafiti inakuwa ya uongo.
So wacha tu kuwa uongo, lakini hiyo ni ukweli. Because umesikia roundabout iko kwa tumbo ya nani? Ni mtu hapa.
Nataka kusafisha hiyo uongo.
So nikikwambia hapa my friend, hatuwezi kubali kusupport viongozi na hao watu ndio wanakuja kumaliza hii nchi because Wakenya wamekuwa confused. Hawajui mahali ambao wanaenda, bora tu apate ile kitu kidogo ambayo amepewa aenda kule, ajui kesho ni nini. Ndio maana hii one time nimeona hawa one time wengi wana familia. Wamekaa tu nde. Unaona? Wanakaa tu nde, hata ukienda kidogo kidogo unapata mtu amekaa pale usiku hata halali.
Oh, familia sio mada, familia sio mada, wewe ongea.
Tunataka kusupport viongozi ambao inaweza kuja kubali. Kama Orengo anafanya makosa, anafanya makosa. Kama Gladys Wanga amefanya makosa, amefanya makosa. Lakini hatuwezi kubali kukuja kutusi viongozi Jacaranda. Yeye alichaguliwa na wananchi, wewe hujachaguliwa. Lazima tupe heshima yao. Angoje debe 2027. Kama ulijua ulifanya maendeleo utarudi. Kama hukufanya maendeleo, home. Lakini hii mambo ya one term na two term ambayo kwa hii bunge hii itakuja kuisha. Hii one term ni upepo chafu tu, hii ni chafu ile kama ile mtu amehara hapa inanuka inapotea.
Two term.
Two term.
Mnakuja na
Oh, angalia, angalia.
toothpick hapa, alafu mnatuambia tu force.
Usiku tulia. Sawa, sawa, tulia. Tulia kiko wapi?
Tu force two term.
Tulia usiku.
Wananchi
Usiku tulia. Tulia usiku. Alright hivi.
chang'aa wa mama yako.
Usiku tulia. Wacha tumalizie kwa So sawa sawa.
Dr. John Garang de Mabior alisema Salva Kiir hakuacha Salva Kiir madate
Usiku tulia bwana. Hey. So nasema hivi. 2027 niliwaambia jana, wewe sahi sangwenya mandugu zangu. Sangwenya tu, najua sahi wewe wacha tusangwenye kama mimi.
kama wewe
Wacha tusangwenya tu vile unasangwenya usiku. Lakini kifika wakati wa midi midi ile katikati ya usiku wa manane, mtajua kura ambayo imewekwa ni Daktari William Samoei Ruto.
Roma nane Ruto.
Kama hutaki usiku wa manane, hii kipara nitanyoa yote my friend.
Hapana, nyinyi mnakuja na toothpick alafu mimi niseme.
Wacha nikupe rupe kidogo.
Mr. Speaker, mimi saa zingine nasemanga hapo ukweli, watu wanasema Kidero Jasuba anaongeanga mbaya. Mr. Speaker, unajua hii bunge la wananchi Jacaranda inaheshimika kila mahali. Mambo ya matusi ni mbaya, ukweli si poa. Hata mimi sipendi kutusi, mimi situsianangi, mimi nakugonganga tu direct wewe. Kama ni wewe ni president na hujafanya kazi na kugonga, kama wewe ni Gladys wana kugonga. Mr. Speaker, hii bunge kitu imeharibu ni kitu mtu tu Kidero anaangalia ana rent ama ana unga, anakuja anafanya kipindi hapa. Hiyo ndio kitu imeharibu hii bunge, na unapata viongozi wengine wametudharau. Ndio kwa sababu hiyo pia viongozi wa hii bunge mnafaa mkomeshe. Kama wao unajua wewe ni kilema, chukua nini pale uende uombe ombe pale. Wacha kuaibisha bunge. Chukua nini ya kuomba ombe uende pale uombe ombe, tujue Kidero ni kilema. Uchukue kitu kama uanze kufanya fanya hivi. Mambo ya kuja kutuharibia jina, mara umechangiwa, utakuta changiwa kila siku. Mr. Speaker, mambo ya kutusi viongozi pia tuachane nayo. Mr. Speaker, mimi nataka niingie kwa mada. Nataka kwanza na hii finance bill yenyewe watu wanaogopa kuongelea. Mr. Speaker, jana tuliona viongozi wetu walikuwa bunge kutoka asubuhi hadi usiku. Walivurutana kwa sababu hii ya mambo ya bili hii. Imekata, wengine wanataka ipite, wengine wanataka ipite. Mr. Speaker, hawa viongozi pia wamejua wakipitisha hii kitu watakuwa na kazi ngumu ya kuenda kukampeni kwa mlango zao, kwa sababu hakuna venye unaweza pitisha kitu yenye inaenda kuumiza mwananchi wa kawaida wenye ako chini. Utaipitisha, sijakataa, lakini ule mwananchi kama mimi mwenye sina kitu, yeye ndo ataumia. Wewe utaumia, unajua uko kwa salary, wewe uko na kila kitu, uko na allowance, uko na kila kitu. Wewe unalipiwa nyumba, wewe mafuta unawekewa.
Hadi koti unavaa ni yako. Sasa ndio kwa sababu wao waheshimiwa pia washajua Wakenya wamejanjaruka. Wakenya round wamejanjaruka. Wakati kitu unafanya mbaya, hata ukue governor, ukue MP, ukue MCA. Mwache kwa tusi hapa. Siku zimefika. Watu siku yetu tutawaambia simama kwa kitu ulifanya. Mr. Speaker, Osoro jana alikuwa na kazi ngumu ya kutetea hii mambo ya hii bill. Ilikuwa ngumu sana. Hadi Osoro karibu apigwe ngumi kwa mdomo. Na Osoro wewe ni kijana mdogo. Wewe hukuleta William Samoei Ruto. Wewe pia unafaitia kitu yenye si yako. Watu wenye walimwekea wafaitie huyu jamaa. Mimi nashindwanga na kabila yetu na watu wengine. Kama Mkale mwenyewe analia na alimchagua, kama Kikuyu mwenyewe ndiye alichagua William Samoei Ruto na analia, what about mimi mwenye sikumpigia? Mimi na feel aje? Mr. Speaker, kitu inauma sana. Unapata speaker kama huyu anasema two term na hana kazi. Nikitoka hapa na niambia Kidero nisaidie na mimi niende nikule. Ni kitu ya aibu sana na mtu wa two term. Mr. Speaker, kitu inashangaa, kuna jamaa mwingine anaitwa hapa Asamba.
Joey.
Asamba yeye hata hana kazi, anatembea na file kila siku, anasema two term. At least mimi Kidero Jasuba, mimi sina kazi, lakini sio mbao mbao mgi. Mimi at least niko na kampuni yangu ya Kangumina zile nipike na watu wa kule. Asamba hana hata kitu ya kuleta kitu kwa meza. Same same huyu Sangwenya. Na two term. Mr. Speaker, ni kitu aibu sana. Mimi naambia watu kila siku, ni kitu ya maana kusema two term, uko na kazi, uko na duka.
Waribok.
Mimi wacha niwaambie, siongei kwa ubaya. Mimi hapa Jacaranda mwenye anaweza asema one term na nikubali. No Moshi wanao. Omoshi wana at least yeye anaendesha gari. Omoshi wana at least anaishi mzuri. Wewe unasema two term na wewe mwenyewe unaishi pale kwa kibanda. Hata ukichokoza tu Kidero, asumbukani hata kukupiga.
Engineer.
Anaenda tu kungoja ukilala. Unaona pale ameweka kichwa pale anararua tu mabati hivi na anakuua. Ni kitu ya aibu. Wewe unataka mimi si walai mtu wa two term walai mimi sisumbukani na kupigana na wewe.
Engineer.
Umenichokoza hapo kwa kamera. Ina shida. Enda ulale. Pale kichwa yako iko tu. Ndio unaenda na rarua na kunyonga tu unakufia hapo. Na watajua bibi yako ndio amekunyonga. Mimi nimeenda. Kitu aibu. Una support William Samoei Ruto. William Samoei Ruto security yenye imemweka inatoka hapa hadi Mteti wa Ndei. Na wewe mwenyewe hata una security unatembea na kala kama mganga. Unatembea na suti moja kama mganga na koti moja imelema hivi. Koti za tatu babu hapa Kikomba hapa. Mr. Speaker, ni kitu ya aibu. Wacha tuingie kwa mambo ya walikuwa wanasema sijui viongozi wetu wako na wamejishikilia mambo ya one term, Ruto aende nyumbani kwa sababu hajafanya kazi. Mr. Speaker, wacha nikuambie leo. Uache mambo ya sympathy. Mr. Speaker, raundi mwenye alikuwa anashika mikono in Luo Nyanza hayuko. Raundi tutaenda kwa mlango yako tukuulize wewe kama James Orengo ama Gladys Wanga ama Nyamita umefanya nini? Hakuna. Wewe unaenda nyumbani. Mimi kama mimi Kidero Jasuba Jaoma mtu wa kutoka Homa Bay, hakuna kitu Gladys Wanga ameproduce hata moja. Kitu ameproduce in Homa Bay County ni magoons na choo ya kuchukua pesa yetu akipatia Nyelo Sauce na mtu mwingine anaitwa sijui Otieno ule ana meno hapa hapa nani ule mapengo mtu mweusi kama sufuria. Sufuria inapika kidheri ya manya. Huyo wamechukua pesa yetu mimi nitauliza wenye Nyelo Sauce anauliza tu ati atauliza James Orengo. Sisi pia tutauliza Nyawang'aya, kazi nilikupatia ulifanya ama hukufanya? Kama hajafanya nenda nyumbani. Huyu mama amechukua pesa yetu, ameenda kuchukua ndugu yake, anapatia ndugu yake kampeni na kwa MP wa Moroni.
Moroni.
Mimi nataka nikuambie Gladys Wanga ni one term hadi kwa kitanda. Gladys Wanga, chukua Priscilla akupigie muziki na Priscilla na atakupigia kura na Ogina Koko. Lakini sisi hatupigi kura. Sisi tunajua 2027 hatuwezi kontroliwa na mama. Mama aenda apikia watoto wake kwa nyumba. Mimi nataka kusema Gladys Wanga, round hii Oyugi Magwanga atakunyorosha saa 12 ukienda nyumbani. Na Oyugi Magwanga, sasa ni wakati yako kutembea Homa Bay mzima kutafuta kura. Mimi niko hapa, nitatembea naye door to door. Lazima nihakikishe Gladys Wanga ameenda nyumbani. Kushinda hata hii nyinyi watu wa sehemu mnalia mochari. Sisi tuna hata mochari ya kupeleka mtu. Mochari yetu tunabeba mtu kwa jambi. At least nyinyi mnapiga nduru na mko na mochari. Leo mnajengea hospitali. Mimi wacha niwaambie hapa. Huyu macha nikuambie. Mimi acha niwaambie kwa mambo ya James Orengo. James Orengo mlikuwa mnasema hafanyi kazi. Lakini kutoka James Orengo Raila Amolo Odinga kufe. My friend, babangu amuka hapa. James Orengo anafanya kazi.
James Orengo anafanya kazi. Kwa sababu wewe umekaa hapa Nairobi, wewe nyumbani ndugu yangu. Wewe unaogopa kwenda nyumbani. Unaenda nyumbani lini? Februari gani? Haya, Februari hii sasa ni miezi ngapi?
Last year.
Mimi nimetoka nyumbani juzi tena narudi tarehe 1 nyumbani. Ili kidhi dalo wadwa. Ni dale ngiki kimelo sodala. Mimi asijakata. Wacha nikwambie tu kitu moja. Wacha nikwambie tu kitu moja. Tulia nikwambie. Bed mos bed yangu hizi, bed mos. Ne, wacha ni bed mos atie, wacha atie. Wazi huo kwa top 10. Hadi hiyo ni sawa. Sasa nakubalia. Unajua ni mtu nakupanga. Nakupanga, mimi nakupanga. Haya, sikiza. Mr. Speaker. Mr. Speaker, wacha nikuambie kutoka Raila Amolo Odinga akufe, James Orengo ameanza kudeliver kufanya kazi. Ukiangalia James Orengo, mtu alikuwa anafanya fanyi kazi Raila Amolo Odinga, kwa sababu Raila Amolo Odinga alikuwa anamsumbua na form sijui 39 sijui 36, aende utafanya kazi saa ngapi? Nuko saa yote kwa koti. Sasa James Orengo anafanya maendeleo. Ndugu yangu mimi nataka niulize, sijakataa, mimi sijadharau wale watu walina ground. Nitaka niwaulize tu swali nikimalizia. Nyinyi mnasema James
Asante sana. Kama kawaida, Kotogo Pesa Majority Leader, Bunge la Wananchi Jacaranda, one term home and away. Orengo, the party leader. Mr. Speaker, wacha nizungumzie haya masuala yenye nimesikiza hapa kwa floor. Ya kwanza, kuna pesa yenye inaongezwa kwa governors. Hii pesa yenye inaongezwa governors, hii pesa haisaidii wananchi wa kawaida. Wengi wa governors, si wote, kwa sababu mimi gavana wangu James Aggrey Bob Orengo mwenye ninasikia hapa ati sijui opinion poll inatoa 34%. Nataka kuwaambia vizuri na msikize wa Kenya. Siaya in the Nyanza region, Siaya ndio governor yake imefanya kazi
Kabisa.
Mr. Speaker, kuna hii pesa from 413 billion to 428 billion yenye inaongezwa kwa governors. Hii pesa haifai kupewa governors kama Sakaja. Sakaja hafai kuongezwa hii pesa kwa sababu hapa Nairobi ndio kuna corruption zaidi hapa. Unapata last week 65.3 million ilipatikana kwa briefcase, Mr.
Toke mao.
Speaker. Na wakati ambao 65.3 million inapatikana na mtu mmoja in cash, wamama wanashare vitanda hapa Mama Lucy. Wakati 65.3 million inapatikana na mtu mmoja kwa nyumba yake, Mr. Speaker, madaktari wa county hawalipwi. Wakati hii pesa inapatikana, Mr. Speaker, hakuna madawa hospitalini. Mr. Speaker, mimi kuna baadhi ya governors ambao hawafai kuongezwa hii pesa, hasa Johnson Sakaja. Gavana mwingine ambayo hastahili hata kupewa pesa ni Gavana Gladys Wanga.
Homa Bay.
Mr. Speaker, Wanga in Homa Bay, choo ya milango miwili inajengwa na 500,000 na Wanga ndio anasema, sio propaganda.
Na ni moja. Na nichoe chubulu chubulu. Na nichoe chubulu chubulu.
Tunajiuliza hivi, kwani hii choo?
Na nichoe chubulu chubulu. Choe chubulu chubulu. Choe chubulu chubulu.
Haya, sawa, Tulielewana, una meza Brufen kidogo.
Wewe wewe.
Hey. Mr. Speaker, mimi sielewi na sijui hii choo yenye inajengwa na 500,000 ni hii choo iko na lunch ndani, iko na breakfast, ama ni choo ya stima?
Na chubulu chubulu. Ile ukikuja inafanya poop. Ile poop. Ile poop.
Mr. Speaker, hii choo kwa nini automatic yenye ukifika kwa mlango hiyo kinyesi inatoka kabla hujaingia?
Poop.
Tunashindwa. Gladys Wanga kuna 30 milioni yenye alimeza ile ya kujenga factory. Kuna land, shamba yenye inalala tu kama maiti yenye ishatengwa, lakini pesa 30 million Wanga alimeza. Mr. Speaker, nataka kuwaambia wananchi wa Kenya, wale ambao hawajui James Aggrey Bob Orengo ni nani, ukienda Siaya County wanasema ati Orengo amejenga mochari, wakati hiyo mochari ilikuwa mbaya zaidi.
Waambie.
Sisi kama wananchi wa Siaya, sisi ndio tulilalamika, hasa wakaaji wa Bondo sub county, wao ndio walilalamika zaidi. Ukipeleka mwili, mwili inaharibika, hakuna hata machineries zenye zinafanya. So Mr. Speaker, mimi nataka kuwaambia ukienda Alego Usonga, Usonga kuna Siaya Rice Mill. Mr. Speaker, kuna baadhi ya barabara Orengo ametengeneza.
Mpaka roundabout.
Mr. Speaker, kuna municipal town, tuko na Usenge has been improved to municipal town, tuko na Ugunja, tuko na Bondo, Yala.
Mpaka roundabout iko hapo. Mpaka roundabout iko hapo.
Mr. Speaker, these are centers that has been improved to municipal towns by James Aggrey Bob Orengo. Kwa hivyo ninamalizia nikisema James Aggrey Bob Orengo aachane na kiti ya hiyo ugavana, na yeye ndio tunampeleka kama presidential candidate kwa sababu ametoshea.
Mwana Nyamayanga. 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 Nyamayanga.
Oburu Odinga si party leader, yeye ni ODM party caretaker Siaya branch. Asanteni.
Nisonge nyuma. Nataka niongee kwa dakika chache. Nimesikia nduru na mayowe about Orengo na whichever. Nataka niwaambie nyinyi wote mnasikiza Kiswahili, lakini ule mtu anasikiza Kijaluo, mwenye anasikiza Kijaluo hivi anajua Orengo kutoka kwa magoti mpaka juu. Nimesema kwa magoti, Mungu anamjua kutoka chini. Sawa bro, sisi tunamjua kutoka kwa magoti. Wewe tulia.
Oya oya.
Orengo ni msaliti kubwa kwa Wajaluo sisi, ni msaliti shetani. Sawa. Orengo alianza siasa before Raila. Orengo alisaliti baba ya Raila na party yake, kasaliti kabisa mpaka mzee akakufa akamwachia. Alifanya nini? Sasa 202 Raila kusimama, Orengo Simon akasimama kupiga Raila 202 alisimama, sawa. Ndio Raila akakuja akageukia nani? Kibaki alisimama. Kumaanisha nini? Kuna party Orengo alisimama nayo 202 kama president. Hiyo party yeye ndio kiongozi wa hiyo party as we talk, not ODM. Orengo, leave ODM alone. You have your party. Uko na party yako. Ulisimama 202 na party. Haukusimama peke yako independent. Kuja na hiyo party. Simama mtawaita takataka yote. Kuja nayo kwa meza. Tutakushinda asubuhi hata William Samoei Ruto. Tutakutoa. Afadhali kama ni mwingine tutaenda kwa meza, lakini ni wewe Orengo. Shit. Wezi. Mr. Speaker, let Orengo not to mislead the house. Orengo asimislead wa Kenya. Orengo ni msaliti wa party and I want to urge Gladys Wanga, arrest this man. Shika huyu mtu weka ndani. Huyu mtu si wa ODM. Orengo si wa ODM. Orengo ni kigeugeu. Orengo ni kinyonga. Orengo ni msaliti. Orengo jinga. Chie. Asante sana Mr. Speaker.
Na mimi nasema wanaopinga Ruto sio watu wabaya, but wanapaswa wamwambie chenye yafanya afanye mpaka saa hii. Hii mwaka imebaki na miezi 4. Ruto akisimama, ametoka kutoka Finland juzi akakuja huko France, akaenda pale Kakamega, Akauliza, nataka mtu asimame hapa Kakamega, nikiingia kwa serikali mlikuwa mnalipa miwa yenu after miezi 6. Saa hii mnalipa after one week. Mwenye ananipinga akuja aseme analipa after mwezi moja ama miezi 3. Nikaona Sifuna akiwa pale Njusi pale Thika na Murang'a. Huko ni kwao, anapaswa kuwa ni information kama anataka kuongoza hii Kenya ama anapaswa atuambie Ruto ni mbaya. Anapaswa ulete watu wa Western. Hii miwa yenye Ruto anasema mnalipa by one week ni ukweli ama ni uongo? Mpaka tunao, hadi tunao, hatujasikia Sifuna akiongea akisema wale Ruto alienda kudanganyana pale Western akisema miwa inalipa by one week. Ruto akasimama akasema na njengo hospitali level 6 pale Bungoma. Hatukuona Sifuna pale kwa rally yao akisema hakuna hospitali kama hiyo inajengwa pale Bungoma. Wenye wanampinga yaende inasema tafadhali. Haya. Kuna akaenda tena huko kwao, kuna area alikuwa Murang'a, kuna time alikuwa Murang'a kwa kina Ndindi Nyoro na Irungu Kang'ata. Akasema mimi nikiingia president, watu wa wale wakulima wa majani ya chai walikuwa wanalipa 45 na 50. Sasa hivi mnalipa pesa ngapi? Wakasema tunalipa 135 na 140. Mwenye atanipinga nataka aseme atalipa 250 hata ama 200. Mpaka saa hii wale wanaompinga wote, hiyo grupu yote Linda Mwananchi ni opposition. Hakuna mtu mwenye amesema vitu zenye Ruto amefeli kufanya afanye. Haya, Ruto akakuja tena akasema nikiingia, nilisema nitajenga viwanja. Moja nimejenga already, naenda kufungua pale Atalanta. Mtu aseme hakuna kiwanja imejengwa hata moja international inaonekana pale Atalanta. Ya pili akaenda pale Kakamega akasema nilikuja hapo kwa gavana wa Kakamega nikamwambia Bukhungu Stadium haitajengwa under county government, akanipea. Mwenye ananipinga aseme kama hakuna wafanyikazi wako pale wakijenga ile Bukhungu. Kitu ya pili, wewe unasema Ruto amefeli kwa sababu ya education, sijui barabara ama masomo. Saa hii tukiangalia kuna mangavana wamefanya kazi for information. Mimi sisemi mwenye anasupport Ruto yoyote achaguliwe. Yoyote mwenye amefeli hata akiwa na Ruto mnapaswa mtoe. Kuna watu wamefanya kazi under government ya William Ruto, si ati wanatoa pesa kwa mfiko yao. Kuna jamaa, kuna kijana wa kutoka hapa Kiharu anaitwa Ndindi Nyoro. Tukimwangalia ukienda kwao mpaka shule inawekwa kabros. Unasikia MP kama Junet Mohamed huyu wa Sogo, sio wa Sogo, anaanza kuuliza watu, huyu jamaa hii pesa anafanya nayo kazi ya kuweka shule kabros anatoa wapi? Na huyo jamaa mwenye anafanya hiyo kazi wanafanya kwa serikali moja. Kuna jamaa mwingine anaitwa kama Orengo. Tukiangalia Irungu Kang'ata pale Murang'a amefanya kazi mzee. Wale wa mangavana wamefanya kazi. Ukimuuliza anasema one term. Unatuambia one term na bado uko kwa hii government yenye unasema one term. Unapaswa utuambie kwa ile pesa ulipewa nayo one term, ulifanya na hii na hii, na chenye kinafanya useme one term, unasawizi Ruto afanye hii na hii. The biggest problem ya Ruto and to now, wanao mchallenge hawamwambii chenye atafanya na wasemi chenye watafanya. Wakisema chenye watafanya, hata Ruto mwenyewe ataanza kufanya saa hii. Lakini kama wajui chenye watafanya, kama wajui chenye Ruto hayafanya, watajuaje chenye watafanyia tukiwapea serikali? Hiyo ndio yangu, ndio speak.
Ruto took the sword and promised the people of Kenya that I will protect the people of Kenya. I will protect the constitution of Kenya. Saa hii ndio hii anaharibu constitution. Mimi nataka kuambia William Ruto, sisi saa hii tumechoka. Mimi ni kipofu, sioni maendeleo ambayo umefanya. Ukuje unifungue macho, unionyeshe hii ndio nimefanya, hii ndio nimefanya, hii ndio nimefanya. Mimi hata juzi nimekuwa pale Sugoi. Wale Sugoi wanasema tu Ruto must come. Ruto must come. Saa hii mimi nikutana na Mkale anasema tu Ruto must come. Hakuna kitu amefanya huko kwetu huko nyumbani. Mimi nataka kuwaambia Wakenya, mfunguke macho, mfunguke macho. William Ruto ametutesa ya kutosha, na mimi nataka kuwaambia sisi hatujui mwenye tutaweka. Tunataka William Ruto, hata kama saa hii hakuna kazi amefanya, hii mwaka moja yenye amefanya amebaki nayo hii, tunataka aanze kutufanyia kazi when it comes to 2027 tuone kama tutamchagua. Lakini kuna wengine hapa wanapika mdomo wakisema ati Raila Amolo Odinga alituacha kwa broad-based government. Mimi nataka kuwaambia, sijakataa aliwawacha, lakini alituambia let's not get Ruto get re-elected again coming 2027, kwa sababu Ruto is the enemy of Kenya. Yeye ndio enemy wa uchumi ya Kenya. Ameharibu uchumi na sisi tunasema hatumtambui. Tunataka maendeleo. Tumechoka na viongozi wa kora katika Kenya hii. Na mimi nataka kwa promise leo, siku ya leo, ya kwamba Tukichukua serikali tutahakikisha ya kwamba William Ruto tumemweka jela. Hata saa akisikia inaongea hivi, saa amejishika hivi. Huyo kijana anaongea nini? Mimi nataka kuambia William Ruto, si tumechoka na wewe. Tumechoka na wewe. You are the enemy of this country kwa sababu umefanya masomo imeharibika. Madaktari sasa hivi wanakoma kila wakati kwa sababu elimu imeharibika kwa watoto wetu. Mimi nataka kuwaambia Wakenya tuungane kama kitu kimoja. Wale Linda Wananchi muungane, Mlima Kenya muungane, sisi wote ni Wakenya. Tukae chini tuelewane, ni nani tutapelekea, tutamweka katika meza apeleke William Ruto nyumbani. Asanteni sana, Mungu awabariki, Mungu awabariki na tuishi kwa amani na umoja.
Haya, asante sana Mr. Speaker. Na leo nimeona kitu ambayo imefanyika. Mimi kama speaker hapa wa bunge, tulia ndugu yangu. Hii nywele haiwezi kuwa na speaker. So kitu ambayo nataka niseme, kitu ambayo imefanyika kwa hii bunge. Naongea only nataka niongee seconds 30 peke yake na hii kitu ambayo ni mbaya nimeona hapa. Hiyo my friend, hii bunge sisi kama speaker lazima tukae chini tulete sheria ambayo itakuja kurule hii bunge. Na wakati mimi nilikuwa speaker hapa hata kitambo, wakati nileta kubana kwa hii bunge, the same same people wanaanza kulia ati engineer, hii uongozi yako ya speaker ambayo mlikuwa mbaya ati mnabana watu. My friend, banning bado itarudi kwa hii bunge. Hatuwezi kuona ujinga inafanyika kwa hii bunge. Mtu anakuja kutusi viongozi, unatusi watu, pia wanakuangalia hapa.
Hii bwana, hii ni mbaya.
Mimi tumeangalia sisi ya Jacaranda, haswa wale ambao wanapiga sasa hapa. Wengi wao hawana future.
Goons.
Wengi wao wamekuja Jacaranda kutafuta pesa. Lakini kuna ndugu yake kama huyu ndugu yangu ambaye ametoka hapa. Anaongea mzuri because anajua siku moja atakuja kukua kiongozi. Na atakuja kuchagua kama unaruhusu matako ya watu. Ati matako. Ati my friend, lazima tujifundishe siasa ya heshima.
Kwanza ya mama yako.
Eh? Lazima ujirespect wewe wenyewe. Sasa kama unatusi watu hivi, which means unaweza tusi mpaka baba yako na mamako. Kuwa na heshima bwana. Ndio hata mtu ukiona hapa, anaona at least wewe ni mtu ambaye alifundishwa na umeenda shule. Yeah. Hii bunge utakuja kuona. Ah, the same same people nyinyi mtakuja kulia hapa. Ati yo, engineer umeweka sheria imekuwa kali sana. Kwanza huyu mtu ambaye amefanya hiyo jambo tunaenda kudiscuss na president na ofisi, yeye atakula bado sijui ngapi. Yeah. Wacha niingie kwa siasa. Dakika moja tu. Wacha niongee kwa siasa sasa, dakika moja tu. Umejua tumesupport viongozi Kenya hii. Na tumesupport ama governors, tumesupport president, tumesupport MPs, tumesupport au hata paka MCA. Lakini kitu ambacho nakuja kwa hii bunge nastukaga sana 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 hapa vile liko hapa. Unapata kiongozi ambayo amekaa kwa uongozi. Yeye hakuna kile ambacho anaonyesha wananchi ati mimi kama mbunge, mimi kama senator, mimi kama governor nimefanya 1 2 3 4. Nao ndio kustari ya mbele kusema Ruto lazima aende term mbili ama Ruto lazima aende nyumbani. Kwani sisi vile tuko hapa hatuwezi kuwa viongozi? My friend, so umeenda shule? Hiyo karatasi yako inakusaidia nini? So lazima utumie hiyo common sense. Ndio nakwambia tukue chonjo this time round. Mimi nikikuja kama engineer nikitaka MCA pale kwetu ama my friend, lazima uniambie engineer utafanya sisi nini? Na mara ambao unafanya kazi. Kwanza lazima nikwambie ule Onyango nilipeleka kwa Bwindi. Huyu nilipeleka mahali fulani hata kama ni wawili. Ndio at least ionekane wewe ni kiongozi ambao unaweza lead watu, kesho upe watu kazi, watu waende shule. Lakini ukiona ati wewe unaona kama ndugu yangu amekuja hapa, huyu mnaona ati amekuja na pesa. Ameiba Nairobi, amekuja nyumbani. My friend, mutakulwa yote. Mutakulwa yote. So this time round 2027, mimi ndio maana nasemanga Jacaranda hapa kila siku. Wacha nisome na Ruto. Because mimi najua uzuri ya Ruto na ubaya yake. Because ako kwa kiti. Najua ukifanya hii Ruto anakasirika. Ukifanya hii Ruto anafurahi. Badala nilete Gachagua ambayo Sura yake sijui inakaa aje.
Hata wewe umetusi
Ah, hiyo si matusi. Hiyo si matusi.
yako na sura.
Hiyo sio matusi.
Gachagua haujui. My friend, wacha kuweka mdomo kwa mdomo yangu.
Wewe anatupima. Toka mbio hapa.
Haujui.
Kwani kuitie
Haujui Gachagua anakaa namna gani? Tabia yake sijui. Ah, koti wacha na matusi. Koti si matusi. Koti yake sijui inakaa aje. So nikisema Gachagua historia yake najua kidogo because mimi sijai kuwa na kufurahi ati nisome vitu za Gachagua sana, ati nijue Gachagua sana because sina interest na Gachagua.
lakini tunasikianga ni mtoto wa Mau Mau.
Kitu ambacho najua na Gachagua, Gachagua aliamka asubuhi akaanza kufukuza sisi Kware, mnajua. Gachagua aliamka asubuhi, yeye wakati ndugu yake aliaga, akachukua mali ya ndugu yake, akanyang'anya ndugu yake.
Na ujue ni mtoto wa Mau Mau.
Gachagua aliamka asubuhi, akachukua mtoto ya ndugu yake, akaweka jela. Hiyo ndio msio najua kwa Gachagua.
Kuna ushahidi.
Na umejua hana uongozi. Wacha Gachagua akuwe president. My friend, utaambiwa hautatembea na mguu, utaanza kutembea na kichwa.
Unalala saa 12.
Hiyo ndio tutatrain. Kama hujui unatrainiwa uko shule. Unaona?
Kama tunawe president.
So, mimi nataka niwaambie hapa. Siasa ya 2027 haitakuwa vile mnafikiria hapa ati mtu atakuja na pesa mwaka ati mfurahie. Kuja ulete tukule. Lakini kura ambayo tutakuja kupiga itakuwa tofauti sana.
Tunajua tunapea nani.
Sana. So, my friend, ndio maana naambia Kalonzo Musyoka, haswa Wakamba.
Mbaya.
Mimi napenda Wakamba sana. Wakamba ni watu wazuri, wangwana, hawana uchafu yoyote. Mkamba juu hizi kitu Wakamba wanajua ni kitu kidogo, unajua ile kamote hiyo tu.
Kabisa, mwambie.
Haina shida.
But Wakamba ni wale ambayo wakakwambia watakupea, wanakupea.
Watu wasafi sana.
Wasafi.
Anakunyima ya nini? Kitu alipewa bure.
Mimi nataka niwaambie hapa, endeni muongee na mtu ambaye anaitwa Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka, wewe ni kiongozi ambao ni lawyer, wewe kwa hiyo group, wewe ndio umesoma genuine kuliko hao wakora wote ambao unatembea nao.
Wanamtupa.
Kama unataka president wa 2032, kuja kwa huyu kiongozi ambaye president wa saa hii, Honorable William Samoei Ruto.
Uncle Willy.
Kama unataka president, maybe hutaki, umesha lose hope.
Asante mwambie.
Kama ume lose hope, kaa tu na Gachagua.
Mwambie kitu hata ambiwa na wengi.
Kama hizo.
Gachagua atakupeleka msituni, uingie kwa shimo, utatoka, atakuwekea mawe kichwa, uende.
Msituni. Aende kabisa. Hiyo ni kweli.
So mimi nakuomba Kalonzo Musyoka, sisi kama Wajaluo tuko nyuma yako na tuogopi
Asante.
Wapi?
kuja hapa. Oburu ulisikia akisema hataki mambo ya deputy president. Sisi kama Wajaluo, umesoma na Raila Amolo Odinga miaka 15.
Anataka power.
15 years.
Mimi nitakusupport ukuje kwa serikali tu campaign ukuwe deputy president 2027.
Tukupee hata wewe.
Joey.
Tumpe.
Unanielewa? Unless mimi natuma kama wako hapa, uko hapa ndugu yangu wewe unatoka Makueni.
Ah, mimi ni wacha
Wewe unatoka Machakos.
Hii ni ya Makueni
Haya,
ongea na huyu.
County.
kuna ndugu yangu hapa anatoka si wapi?
Hawa ni Wajukuu.
Kuja Kalonzo Musyoka ama ndugu zako kwa serikali wako na njaa, wache kukaa na njaa, wakuje kwa serikali.
Hakuna.
Thank you very much.
Kwa majina ni MC Lomon, kijana kutoka Makueni County. Mr. Speaker, nataka kukuambia ukweli. Hii mambo ya siasa, mimi nataka kuambia Wakenya wangu, Wakenya wenzetu, tupendane Mr. Speaker, watu wasipigane juu ya kiongozi.
Ongea haraka haraka.
Mimi nataka kuambia watu hivi. Hii mambo ya one term, watu wanaongea huku wamesahau na kazi yao. Watu wanashindia one term, one term, one term siku zote. Lakini Mr. Speaker, rais wetu anafanya kazi. Tunaona rais wetu anatafuta marafiki, Mr. Speaker. Rais wetu anatafuta marafiki wa kufanya kazi na wao. Ndio maana mimi nikisimama hapa kama Mkamba naambia Kalonzo atafute marafiki. Ameenda kutafuta Gachagua, Mr. Speaker. Mimi kama Mkamba nataka kuambia Kalonzo ile mambo imekuwa Ukambani, Mr. Speaker, sisi hatuendi kusimama na chama. Sisi tunaenda kusimama na ule kiongozi mwenye anafanya kazi. Mr. Speaker, Ukambani nimesikia ndugu zetu Wajaluo tumewasapoti miaka mingi, wanalia. Mimi nataka kuambia hivi, niwapee siri za Ukambani. Sisi mahali tunalia Ukambani ni Machakos peke yake. Huko kwingine tunafanyanga tuko tik kabisa. Tuko na kijana pale Makueni anafanya kazi, Mr. Speaker.
Junior.
Tuko na that's why tunasema wale watu wanasema wametengenezewa mochari, Mr. Speaker, waangalie wanataka nani, wasiangalie chama. Mr. Speaker, mimi nataka kuambia Kalonzo, kila siku nasimama hapa naambia Kalonzo hivi, tuache siasa za ukabila, Mr. Speaker. Hao watu wa Mount Kenya, Mr. Speaker, wametuwekea Kalonzo kwa mfuko, na mimi kila siku nitaambia Kalonzo ukweli. Wache kuwekwa kwa mfuko wa Kalonzo.
Toka kama mwanaume, kuja tembea kila mahali. Kalonzo, tafuta marafiki, tafuta siasa, Mr. Speaker. Wakamba wanalia hapa, Mr. Speaker. Ukambani ile maisha iko saa hii Wajaluo wameweka double chance, Mr. Speaker. Kuna wale wako kwa serikali, kuna wale wanaimba one term, Mr. Speaker. Lakini wanasema wako na wale akina Mutuse hao sisi hatuwatambui, Mr. Speaker. Hawatutetei. Mimi nataka kuambia Mutuse tuko two term, lakini wewe ukienda pale na Ruto, watu kabila zile zingine zinaenda zinaambia Ruto tunataka maendeleo Ukambani. Wewe unaenda pale kupeleka tumbo yako. Mr. Speaker, hao watu kama hao 2027 tunapeleka wote nyumbani, Mr. Speaker. Hata akuwe si Mkamba, akuwe Mkongo, Mr. Speaker. Mimi nataka niambie watu wa one term, Mr. Speaker. Nataka kuambia kitu moja. Tukue na agenda. Ruto anasema anataka Kenya ikue kama Singapore. Hao watu wa opposition wanatuambia hawataki Kenya ikue Singapore. Mr. Speaker, nauliza kwani wanataka tukue Kongo? Wanataka basi Kenya ikue Kongo? Watuambie, Mr. Speaker, kiongozi wetu wa opposition mwenye mimi nimefaitia miaka yote, mimi nimevotia Raila Amolo Odinga kutoka 07, Mr. Speaker. Alikuwa anasimama anaambia serikali, serikali hapa mnafanya vibaya na nataka mfanyie Wakenya hivi. Hawa watu wote agenda zao ni one term. Watu waambie wakiingia kwa kiti watafanya nini? Kalonzo amekuwa kwa kiongozi miaka mingi. Lakini saa hii amefunikwa na Gachagua. Gachagua anataka ni yeye anaandikia Kalonzo speech. Mr. Speaker, hiyo hatutakubali kama Wakamba na hatutasimama na hiyo. Kalonzo asimame anjisemee sisi tunataka hii. Lakini mambo ya kutuambia sisi tumewekwa kwa mfuko na Mount Kenya. Hao watu wako na agenda yao, Mr. Speaker. Wanataka watumie Wakamba. Mimi hata kama wako na kura mingi, tunalia sababu yao na hizo kura mingi. Kwa nini hawajai weka kiongozi mzuri kama wako na kura mingi? Mr. Speaker, sisi tumekuwa tunavotia Raila like, na si Mkamba, Mr. Speaker. Hiyo inamaanisha nini? Hatupendi ukabila Ukambani. Lakini kama Kalonzo anataka kutupeleka Mount Kenya, watutumie na tunajua ukweli. Ruto haendi kutoka kwa kiti, Mr. Speaker. Afuta hapo Kalonzo akaenda wapi? Atakuwa amezeeka. Ataenda wapi, Mr. Speaker? Ndio maana mimi nasimama hapa naambia Kalonzo, kuja, nafasi ni hii. Mr. Speaker, tunajua kura zetu ni milioni 3. Mr. Speaker, kama kura zetu ni milioni 3, hatuwezi pitisha kiongozi kama hatujasapotiwa na president mwenye anatoka. Kwa hivyo mimi nataka kuambia Kalonzo hivi. Na Kalonzo hii kitu aliambiwa na Raila. Aliambiwa mimi kuja nikuweke kwa serikali. Mimi sitasimama. Watu walikuwa wanasema wanaona Raila atasimama. Raila hakuwa asimame. Raila alikuwa juu amezeeka, anataka Kenya aje usalama. Na alikuwa ameambia Ruto. Alikuwa ameambia Ruto hivi, Mr. Speaker. Wachana na wale, unajua mimi nilisema na Otanga. Na Mr. Speaker, mimi ndoto zangu zote. Mimi hata nikitaka kuoa nilionyeshwa bibi mahali naendea na nikapata. Hadi saa hii. Mr. Speaker.
Joey.
Na mimi nasema Mr. Speaker, tukue na agenda. Watu waje kuona kama Ruto anajipenda. Kwa nini kila kitu saa hii, Mr. Speaker? Dakika mbili, Mr. Speaker, nikimalizia dakika mbili. Moja basi. Kwa nini wakati Ruto anafanya kazi saa hii tunamuona mpaka nje, Mr. Speaker? Hata amesema President Mungani ashaialika Arsenal Kenya, Mr. Speaker.
Nani?
Nani?
Nani huyo? Spika tuambie nani?
Na Mr. Speaker, Asanta, ule naye ule ananga makosa. Raila ananga makosa. Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi. Watu wamesahau, Mr. Speaker, kama wanafaa wafanye kazi kutoka kwa MCA hadi governor. Saa hii wanalia tu Ruto. Kwani Ruto atakuja aweke maji hapa? Hizi barabara zimetobolewa huku na hazijaisha ni Ruto. Mr. Speaker, watu wafanye kazi, MP afanye kazi, governor afanye kazi, kila mtu afanye kazi yake, Mr. Speaker. Asante sana, Mr. Speaker.
Haya.
Na siasa ni interest. Mimi ni mtu wa one term. Usipige mwenzako hapa juu ya interest.
Siasa ni
So nikiwa one term, don't feel bad.
Welcome Jacaranda.
So mi hii Jacaranda huwa nakujanga kila saa.
Security tight.
This is not my first time.
Banaluonga.
Mimi the reason why I'm saying mi niko one term, maisha imepanda. Maisha imepanda na watu wanahangaika. Mimi kama wewe ni comedian, maisha imepanda na watu wanahangaika. Na mimi nasema hivi,
Evidence.
evidence yenye unataka wewe uoni venye sahi hata mafuta imepanda. Mafuta ikishapanda bidhaa zote zimepanda hadi chakula.
Hakuna kitu imepanda.
Mafuta imepanda. Sasa mimi nasema hivi, hawa tunapiga story hapa mara Orengo Orengo. Orengo ndio de facto, Orengo anaenda kukuwa presidential candidate wa Linda Mwananchi. Juu mimi ni mtu wa Orengo. Orengo anaenda kukuwa presidential candidate. Upende usipende, sisi tuko na Orengo. Na ni one term pale kwa kitanda, shot ni moja tu, shot ni moja tu na unaenda. Hata wanawake wenye wanarukaruka huku kwa two term wanasema sijui nini two term, two term. Tukiwapata tunapiga shot moja ya one term, unaingia kwa one term. Shot moja unashika mimba ya Linda Mwananchi unaingia kwa one term. Mimi kama comedian, mimi nasema hivi. Mimi kwa nini napinga serikali ya William Samoei Ruto? Maisha imepanda, SHA haifanyi kazi. Ruto amejenga affordable houses. Anasema ordinary person kama mimi hivi, nimtafutie 100K nimpe. Ndio afanye nini? Ndio anipee nyumba. Mimi ukiniangalia vizuri nitatoa 100,000 wapi? Nitatoa wapi? Nitatoa wapi? Gladys Wanga, ulichukua Ruto ukapeleka Homa Bay. Ukapikia yeye omena, akakunywa supu ya omena. Ruto anataka kujifanya yeye ni Jaluo. Yeye si Jaluo. Yeye si Jaluo, yeye si play role ya Raila Amolo Odinga. Raila ndiye aliunganisha sisi, na kama Raila alishaenda, kila mtu ako na interest yake, anaweza serve mahali anataka. Mimi ni mtu wa one term, na mimi nakupinga. Mimi nakupinga juu serikali yako ni mbaya. Wewe ni tourist, unatembea kila saa. Uende Nigeria, uende South Africa, uende mara wapi, ulituletea sisi Ebola, ufanye kiki, ufanye nini? Sisi tumekataa mambo yako na tutakushinda na 18 million votes.
Hey, na hukupiga kura.
Ruto, tutakushinda na 18 million votes na tutakupita kama vieta. Na ukae ukijua Orengo the de facto atakushinda. Orengo ndio presidential candidate. Wapende wasipende. Hawa ni wanabweka bweka tu hapo, hawa wanabweka bweka tu. Nyinyi mnabweka bweka. Sisi tunaenda Nakuru, tunaenda nini Nyamira na Kisii on 26 na tunaenda kuhubiri injili ya one term siku zote, na enemy ni William Samoei Ruto. Hey, hakuna story ingine, na nimekaa chonjo.
Ni ukweli.
Sisi tukiingia kwa serikali tutabadilisha maisha, watoto watapata free education, mambo ya health itatengenezwa na vijana watapata kazi.
Hey.
Vijana wengi wanahangaika hapa. Hata hii mambo ya mjengo, pesa itaongezwa itoke kwa 600 ifike 900.
Na one term.
Unapata? Na ni one term. Watoto watapata laptop, watu watapiga simu free. Ruto alisema ati watu watapiga simu free, iko wapi? Sisi tutaweka watu watapiga simu free. Yeah.
Fuliza ulipewa.
Fuliza nilipewa imenishinda kulipa. Wewe ni one term.
Hustler Fund.
Nimekataa mambo ya Ruto. Asante sana. Mungu awabariki.
Our next president.
In 2027. And I just want to contribute about the motion of today. Gladys Wanga, you are an embarrassment to women, you are an embarrassment to Homa Bay County. And it's like you are supposed to be relieved of your duty and you go and do goonism because it's uncalled for that you can spend 500,000 on a simple toilet. That one is not true. That one is something that is not true. And we condemn it with the strongest term possible because most of the, I think Homa Bay are among counties that people are a little bit poor, and you must be that position to lift up their life. So I just want to tell you that governor is not, it might be a political post, but it's more managerial than politics. Wewe umeweka siasa mbele ukawacha management nyuma. So hapo kama ingekuwa ni au MCA wa Homa Bay wako wanafanya kazi na hawataki hongo, saizi ungekuwa nyumbani. Na kuja katika mambo ya Nairobi. Mambo ya Nairobi kuna kitu ilifanyika. Sakaja ashashindwa kazi, alipewa bibi na Wakenya, akachukua bibi akapeleka State House. So Sakaja is just nobody. Sakaja mambo ya Nairobi ni kama hayuko kwa sababu national government ndio inaongoza Nairobi. By the time national government ilianza kuongoza Nairobi, Sakaja alikuwa ashahakikisha ati yeye sio governor. Kwa hivyo currently reality is Nairobi has got no governor. That's why even if the MCAs wangekuwa sharp saizi, Sakaja angekuwa nyumbani, tuweke Babu Owino hapo atoke nini hapo Embakasi East, achukue hiyo kiti ambayo inaenda peke yake, aanze kufanya kazi sahihi. And then mimi nataka kusema mimi naunga nini, even though I'm in PLP, that is Political nini Liberation Party inaongozwa na Martha Karua, but I'm advocating for Kalonzo as a president because mimi kama kijana wa baba nimejua tu ni deni yenye tumebaki nayo ni ya one Stephen Kalonzo Musyoka, kwa maana deni ya William Samoei Ruto ya 2007 ililipwa na baba mwenyewe kama baba anaishi, wakati GNC walikuwa wameshika Ruto ko. Kama sio baba Raila Amolo Odinga, Ruto angekuwa nyumbani, and that is a fact. Na watu wanasema hivi, Ruto hakurudi kwa baba kwa sababu alipenda baba. Ruto alikurudi kwa baba kwa sababu njia zote zilikuwa zimefunguka. Na hii Kenya kuna kitu moja, vitu tatu tu inatusumbua ni ukabila, ufisadi na unafiki. Na hii serikali iliyopo imekataa kumaliza ufisadi, imekataa kumaliza ukabila, imekataa kumaliza unafiki. Ukiona budget ya State House unashangaa kama sisi hata yani unawasikia watu wanakula chakula nini one meal a day or twice meal a day, lakini sasa unashindwaje? How can you allocate such a nini money to State House in the nation where most citizens are living below $1 a day? It's shameful. So mi nataka kusema hivi, sisi wewe Ruto, kama unasema wewe ni rafiki ya Raila Amolo Odinga, basi tekeleza yale manifesto ya Azimio yenye ilikuwa anasema atapatia 6000 kwa wale nini families, vulnerable families ambayo wako under nini wanafaa waweke under protection fund, alafu tena free education from kindergarten to university na free health care. Kama huwezi fanya hivyo, wewe ni mnafiki, wewe ni adui mkubwa wa Raila Amolo Odinga. Otherwise, God bless you, God bless Kenya. 2027 Kalonzo tosha na Sifuna deputy yake. Thank you very much.
Nianze hapo.
Mwisho ya hiyo nini? Mwisho ya hiyo.
Au nikimaliza kuongea. Sawa. Haya, wacha nianze kwa mada. Mimi kwa hii mada nataka kuongelea mambo ya Sifuna. Waluhya mmebarikiwa bwana, wacha niwaambie tu ukweli. Waluhya nyinyi, Waluhya na sisi Wakamba tumezungushwa na hawa watu wa hapa maji sana bwana. Tumezungushwa na hawa watu wa maji mpaka hata nimeona kiongozi wetu Nyale hapa katikati hakuna. Tumezungushwa sana bwana hawa watu wa maji hawa. Sasa hii wanaanza kusema ati sio Ruto ni two term. Waluhya mmezungushwa miaka yote kutoka 1963 mkizungushwa na hawa watu. Hamjaipata uongozi na vile mko wengi. Sasa hii Mungu amewajalia mmepata kijana wenu mwenye anawika Kenya mzima anaitwa Edwin Sifuna. Na akiwa anawika Kenya mzima hivyo ati hamumtambui hata nyinyi. Wambukusu wanasimama hapa, Sifuna. Wewe ni Mkusu, Wambukusu wako tu ndio wanakukataa hapa kwa nini? Hapa kwa hii mbunge la Jacaranda. Imagine. Badala ya muunge mkono kijana yenu, mnaanza kusema hawezi. Kwani Waluhya mlirogwa na nani surely? Nani aliwaroga Waluhya na vile mko wengi Kenya hii? Sifuna mumsupport, ni kijana anawika Kenya mzima. Mimi kama Mkamba natambua Sifuna. Anamtambua kabisa hata akiwa flag bearer saa hii mimi nampea kura. Sasa nyinyi tumezungushwa na nyinyi kutoka na hao watu wa maji. Na tukiwa tumezungushwa hivyo, hatunangojea watu support, hatutasikia Pungulu amekufa. Niambie tutaenda wapi tena sasa? Ule mwenye tulikuwa tunangojea atuendorse kidogo akakufa. Sasa sisi Wakamba tumechanganyikiwa bwana. Hatujui tutaenda wapi. Kifo ni mbaya. Ukitaka kujua kifo ni mbaya, hao watu wa hapa wametoka Luo Nyanza, wote kila mtu anaongea kivyake. Ndio ujue kifo ni mbaya. Baba alikuwa amepanga mama yake vizuri, lakini sasa hivi wakifika hapa wengine wanatusi Gladys Wanga, wengine wanatusi Orengo, wengine wanatusi Bwekse Oburu. Hadi ukiangalia watu wamechanganyikiwa. Na Wajaluo, hata niwaambie tu ukweli. Ndio mjipange nyinyi. Mtakaa kaa. Acha niwaambie na kujipanga kwenu si ati Ruto awapange. Ruto anawatumia tu aone kama 2027 ataponea. Na akienda nyumbani mnaenda na yeye. Si wadanganyi. Mimi naambia Wajaluo live hata mkinichukia. Mtu anasema two term, Ruto lazima Ruto aapishwe sijui Migingo Island na hata ana kumpigia kura. Atakaa kwa nyumba angojee Ruto aapishwe. Huyo ataapishwa na nani? Hao watu kama baba mwenyewe alishindwa na Ruto kura sijui ngiri 250 na unasemekana Migori, Siaya na Homa Bay. 700,000 votes haikutokea. Hao ndio wanadanganya Ruto ata nini? Sisi tumetembea na wao na tutaki kujua, lakini ile kitu iko hata wasipotu support mambo itakuwa poa. Lakini nataka niambia Waluhya, Waluhya mmebarikiwa na mjiorganize bwana, mko wengi. Mkiza akiongea the same na Bukusu, Bukusu ongea the same na Maragoli, utaenda mbali. Lakini hii kugawanyika yenu hii, sijui wengine wamezaliwa Uganda bwana. Mimi siwezi chukia kiongozi wangu. Sifuna amekuja ground. Sifuna amejitokeza bwana, mumsupport. Mtu kama hata Van Lion anasema Sifuna ni umbwa. Na unatusi mtu wenu. Usitusi mtu wenu bwana, msupport mtu wenu aende mbali. Hata akikuwa president mtaomoka. Thank you very much. Mudavadi ashashiba na akatulia.
Hiyo wimbo yako ni gani?
Ah, wimbo, yaani nimalizie kwa wimbo. Niko na kawimbo. Niko na kawimbo nilikuwa nataka niimbie Ruto na nilitunga mimi mwenyewe, acha nimuimbie. Nina huzuni moyoni, mimi siimbi nalia. Namulilia Ruto amekataa kurudisha pesa alizoimba wakati wake Uhuru za Kimarero na Rero ndamu, na ndiyo maana twasema Ruto aende nyumbani. Tafika hapo sasa.
Kwanza nataka kuongea kuhusu hii mambo yenye ilifanyika, hii mambo ya Homa Bay. As you know, it is the constitutional right ya Senate to oversight all the counties in Kenya. But even if we are in broad-based government, that one does not give you a limelight to steal for the public coffers. So we want to tell the governor of Homa Bay that the county has lost 700 million yenye was not accounted for. So it is the time of the governor also to ensure ya kwamba pesa ya county inachunguzwa na inafanyiwa wananchi kazi. Ikitoka kwa mambo ya Homa Bay, as you know that on 25th June, 24th June, we have the Gen Z anniversary. And I want to call all Kenyans that the constitution give you a mandate for peaceful demonstration. That one should not be an excuse for thuggery, goons, and all people who will be assembling to take advantage to steal from the business people. Tunasema hiyo maandamano ikuwe ya amani vile katiba inasema. Usichukue advantage ati unaenda kuloot property ya mtu kama maandamano imeitishwa. Sisi tunasema hatutaki siasa mbaya na maandamano ni haki yenu, lakini uende maandamano kama unajua maandamano unaenda kufanya kwa njia ya amani. Tukienda kwa mambo ya politics kidogo, mi nataka niwaambie Wakenya, unajua hii Kenya ni nchi ya amani na Kenya ni nchi ya upendo, lakini tusiwaachie wanasiasa walete siasa duni ya kutenganisha Kenya. Sisi tunataka tukue na umoja vile Tanzania ilikuwa na umoja wakati wa Julius Nyerere. Saa hii mambo ya watu kuongea kulingana na makabila, hiyo ni kitu haifai tufanye sisi kama Wakenya. Kwanza mimi nataka kuambia Wakenya, ukienda kwa historia ya Rwanda in 1992 wakati genocide ilifanyika, kulikuwa na radio station moja ilikuwa inaitwa Mille Collines. Hii Mille Collines ndio ilienda ikasema wa Rwanda, president wa Hutu ameuliwa, endeni mlipe kisasi. Na hizo ndio vitu zenye zilifanyika. So tunataka kuambia sana sana Bwana Rigathi Gachagua, tafadhali matamshi yenye unatoa, juzi ulikuwa huko Kakamega ukasema sijui huwezi stop diarrhea na anus. Hiyo ni mambo baya. President unafaa respect the president as the head of state, and the president is the symbol of national unity. You must respect the president. And what the president is doing ni kitu yenye mnaona. If you can see very well, ukienda hapa Buruburu, affordable housing zimeisha. Ukienda Nakuru, affordable housing zimeisha. In fact, in the next 20 or 10 years, there will be no slums in Kenya. Na Kenya itakuwa kama Singapore. So let us support the President of the Republic of Kenya. And we know very well that president must go for two term. Because if you see the history, President Moi ruled for how many years? 24 years. Kibaki ruled for 10 years. Uhuru ruled for 10 years. Kwa nini ikifika kwa Rais Ruto ndio mnaweka vikwazo ati aende one term? Hiyo haitawezekana, na sisi tunasema President Ruto, zidi kufanyia Wakenya kazi. Sasa hii pia umetuwakilisha huko G7 among the African nation. African nation tuko na 55 countries. Now we are very lucky as Kenyans tukuwa na brilliant president mwenye ameenda akatupresent huko. So si tunaambia Wakenya, tafadhali tuunge Rais Ruto mkono. Ruto ako na mpango mzuri Mtuongeze tena 5 years, alafu akamilishe hizi mradi zake zote. Hata hii mambo ya economy imegrow, sahii tuko at 5%, na tukizidi hivyo na Ruto economy yetu itakuwa at 7%. Asante sana. Asante sana Bwana Spika.
Yes, sir.
Saa hii tunataka kuongelelea siasa ya Kisumu East Constituency, na vile mnajua Kisumu East Constituency tumekuwa na mbunge mwenye ameshafanya for 20 years.
Yes.
Amefanya for 20 years, lakini hakuna maendeleo yoyote imefanyika huko Kisumu.
Aende.
Sasa mimi leo nimekuja hapa na kuambia wananchi ya kwamba tumepata kijana mchipukizi ambaye anaitwa Roy Samo.
Rosamo.
Hii tunakunywa chai ama?
Yeye ndio mbunge mtarajiwa wa Kisumu East
Na
Amen.
Constituency.
anapendwa.
Amen.
Anapendwa.
Amen.
So
Anasaidia mpaka mayatima.
wana Kisumu tunawaambia hivi, Kisumu East inataka kiongozi ambaye ataangalia mambo ya basari, ambaye ataangalia mambo ya education, ambaye ataangalia mambo ya health.
Wili, Wili, hii tunakunywa chai ama?
Mpaka wanawake.
Sasa huyo mbunge ambaye sahi yako amefanya 20 years, na sisi tunamwambia imetosha hiyo 20 years, wacha sasa kijana chipukizi ambaye anaitwa Roy Samo akuje afanye kazi Kisumu East.
Tunakunywa chai hii ama?
Sisi tunakuja na chama cha ODM na huyo muhindi amesasimama na independent.
Fanye kazi ya baba. Chama ya baba.
Sasa sisi tunakuja na chama ya Raila Amolo Odinga na lazima tuhakikishe ya kwamba muhindi ameenda nyumbani.
Ya baba. One pen.
Muhindi bye.
Bye.
Shakil Shabir bye.
Bye.
Shabir bye.
Bye.
Umefanya for 20 years na hiyo 20 years pia imetosha.
Muliua baba huko hivi.
Hii ni kipindi tu ya Kisumu East.
Tunasema Roy Samo ndio the next MP wa Kisumu East. Roy Samo power!
Power.
Roy Samo power!
Madereva
Power.
Roy Samo oye!
Oi.
Roy Samo oye!
Oi.
Sisi tumeshaamua kama watu wa Kisumu ya kwamba Kisumu East Constituency tunapea Roy Ochieng Samo.
walikuwa wanaongelea, unaona Gladys Wanga sijui alijenga choo ya 500,000.
Wale ambao wanaenda kubishana na Roy Samo kama Dui Kanga, wewe ulikuwa manamba huko stage, hakuna kitu umefanya na umenyang'anya hata watu manini huko maduka huko Kisumu.
Hiyo alikuwa summoned leo na Senate.
Sisi hatutaki thuggery Kisumu East. That's why tunataka kuleta huyo kiongozi mzuri, kiongozi ambaye anaitwa Roy Ochieng Samo. So ikifika 2027, mi na si watu wa Kisumu East, tafadhali tutoke nje na tuchague kiongozi ambaye anaitwa Roy Ochieng Samo.
Samu.
Roy Samo power!
Power.
Roy Samo power!
Power.
Asanteni sana.